الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Maneno haya ya mtukufu wa viumbe, ya mwanadamu aliyekamilika, tendo hili la kukusanyika na kumwombea Mungu ndugu yetu ni aina ya huruma, ni aina ya upendo. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Watu wenye tabia ya kuhurumiana, watu wenye tabia ya kupendana, watu wenye tabia ya upendo, Mungu huwapenda watu hao, Mungu huwahurumia. Ukiwaona watu wana tabia ya kupendana, wana tabia ya mshikamano, wana tabia ya kukaa vizuri, wana tabia ya kuelewana, yarhamuhumur rahman, Mungu huwapenda watu hao. Alafu anasemaje Mtume? Irhamu man fil ard, nyinyi wanadamu kuweni na tabia ya kuhurumiana, kuweni na tabia ya kuwahurumia walioko hapa ardhini. Mkishakuwa na tabia ya kuwahurumia wenzenu, malaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa wote watawaoneeni huruma. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba kikao kama hichi ambacho ameswaliwa Mtume Muhammad, thawabu zake zikaambiwa zimfikie mzee wetu, kikao kama hichi ambapo imesomwa Qur'an, Qur'ani inaposomwa unapata thawabu, lakini kwa huruma mliokuwa nayo mkasema thawabu zimfikie mzee wetu. Vikao hivi ni vikao vya huruma katika kipindi hiki ambacho huruma imesambaratika.